Leo tunataka tuangalie aina tofauti za mayai. Lazima ujiulize kwamba unakula mayai gani, aina gani ya mayai unayotumia kila siku, kwa sababu tusipokuwa makini tunaweza tukatumia mayai ambayo yanaweza katupa shida nyingine. Leo hii vitu vyote vinapandikizwa. Leo hii kuna artificial vingi, vitu sio natural. Kwa hivyo hii inaweza katupelekea matatizo yaliyo mengi, na wengi tumekuwa tukipendelea sana kutumia mayai haya ya kawaida, kuku ya kisasa, bila kujua kwamba hivi vitu huafifisha uwezo wa mwili kupambana na magonjwa kwa kiasi kikubwa. Leo tunaenda kuangalia aina za mayai pamoja na faida zake katika mwili wa binadamu na hasara zake katika mwili wa binadamu. Aina ya kwanza ya yai tunaita ni mayai ambayo ni organic eggs. Organic eggs imeitwa organics kwa sababu ni mayai ambayo yanatokana na kuku wa kienyeji. Na mara nyingi kuku huyu mazingira yake na vyakula anavyotumia ni vya asili. Anatumia mbegu kama mboga za majani, anatumia vitu ambavyo ni vya asili. Hatumii madawa hizi za antibiotics, hatumii dawa hizi za hormones. Kwa hivyo unakuta kwamba haya mayai ambayo yanatokana na kuku ambao yuko katika mazingira ya kawaida, ambao mara nyingi tunawafuga au kuku wa kienyeji, mayai yake yanakuwa ni mazuri sana na yanakuwa na ladha tunaita flavor, lakini pia ni quality, ina ubora wa hali ya juu, na wengi hupendelea mayai haya kwa sababu ni mazuri sana.
Mara nyingi original.
Mara nyingi utakuta kile kiini chake ni cha njano ambacho ni kimekolea sana. Kwa hivyo haya mayai yanafaa sana kwa afya ya binadamu. Na aina ya pili ya yai tunaita ni brown eggs, yai la brown. Wengi wanafikiria kwamba unapoona ganda la yai likiwa jeusi sana, yani dark, mara nyingi wanafikiri kwamba yai hilo inakuwa ni zuri. Lakini hili ni dhana potofu, kwa sababu kuna viwanda vingi leo hii huzalisha mayai, tena hata kile kiini, kile yolk, kiini cha yai tunaita yolk, kile cha njano, mara nyingi huzalishwa na kinaonekana na muonekano huo huo. Kwa hivyo ukianza ku identify au kuchagua kwamba yai hili na ganda labda jeusi au hili na ganda jeupe sio zuri, utakuwa unakosea sana, kwa sababu tuko katika modern society, tuko katika ulimwengu wa kisasa, kila kitu zalishwa, kila kitu tengenezwa. Unaona, leo hii kuna mchele hadi plastiki na tunatumia kila siku. Kuna mayai pia plastiki tunatumia kila siku, Wachina wanazalisha kila siku. Kwa hivyo ukianza kuangalia vitu fulani fulani kwamba hiki kikiwa hivi basi kitakuwa ni bora au kitakuwa kizuri zaidi, basi tutakuwa tunakosea. Kwa hivyo yai la brown haijalishi, au lile ganda la juu haijalishi kwamba hilo yai ni zuri sana kwa kutumika, hapana. Lakini cha msingi ni kwamba huyo kuku anatumia kitu gani? Je, anazalishweje? Je, yuko katika mazingira ya Na aina ya tatu ya yai tunaita ni fertilized eggs, yai lililopandikizwa, yai lililozalishwa au yai lililorutubishwa. Haya ni mayai ambayo yamepandikizwa cell, tunaita germinal cells. Mara nyingi mayai haya huzalishwa kwa roster na zikiunganishwa hutokea kifaranga, lakini inakuwa sio original, inakuwa imetengenezwa, imeundwa kwa hiyo system ambayo tumesema inaitwa germinal cells. Kwa hivyo huunganishwa zile cells na kutokea kifaranga, lakini yai hili inakuwa sio zuri kwa afya kwa sababu tayari imezalishwa, sio original. Kwa hiyo inaweza kaleta madhara makubwa sana katika miili yetu. Mara nyingi tumekuwa tukizitumia sana katika mazingira yetu ya kila siku. Kwa hivyo tunaweza kusema ni yai bubu, ni yai ambalo halina faida wala virutubisho katika afya ya mtu. Na aina nyingine ya yai ya nne na ya mwisho tunaita ni enriched or DHA eggs. Ni yai ambalo lina utajiri wa mafuta aina ya DHA kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingi aina hii ya yai hutokana na kuku ambaye huzalishwa mazao kutoka baharini au ziwani, tunaita seaweed, kwa kiasi kikubwa sana, ambapo vile vitu anavyovitumia huyu kuku humzalishia kinga, lakini pia humzalishia virutubisho vingi sana, ambapo sasa itakapotokea anataga yai, basi ile yai inakuwa na utajiri mkubwa sana mafuta aina ya DHA. Na kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia aina za mayai. Je, wewe unatumia aina gani ya yai ambalo unalitumia kila siku ili kuweza kuboresha afya yako? Kama utapenda kufuatilia hizi video zaidi, basi ni vizuri ukatafuta video yangu ambayo nimewahi kuelezea hasara au faida ambazo zinaweza zikatokana na mayai. Asante na ubarikiwe sana.